Mange Kimambi amecharuka tena kwa mara ya pili baada ya kuingia live Instagram na kuweza kufunguka mazito kuhusiana na yale ambayo mastaa wamekuwa wakiyafanya. Kama tunavyojua, Mange aliingia live na kuweza kuwataka mashabiki zake waweze kushare naye, lakini pia huku akimpa gift za TikTok na wakiomba awape fununu fununu pamoja na udaku na umbea ambao ameweza kupata ndani ya wiki hii. Sasa of course Mange Kimambi tunajua ni dada ambaye ana udaku wake, ana shirika lake kubwa sana la umbea anaoliendesha mwenyewe, na hivyo basi huaga akishapata tu umbea wake anakuja kuusambaza na kuuleta kwa mashabiki zake. Sasa kabla sijakupa umbea huu leo na vichambo ambavyo vimeweza kutoka hadharani kati ya Mange Kimambi pamoja na Wema Sepetu, nikuambie tu hapa ndipo sehemu husika ambapo wewe utapata habari pamoja na news zote zinazoendelea kutrend mjini kila siku. Cha kufanya wewe cha muhimu ni kuweza kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kugusa alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo, moja kwa moja utakuwa mwanafamilia yetu na hautaachwa na habari kama hizi zinazoendelea kutrend mjini kila siku. Sasa makubwa ambayo Mange Kimambi ameweza kuyafunguka ni kuhusiana na Wema Sepetu pamoja na mapenzi yake na Whozu, namna ambavyo wamekuwa wakispend, wakilabata na kuenjoy, lakini pia akazungumza mengi kuhusiana na Wema Sepetu pamoja na mapenzi yake yaliyopita na mahusiano yake ya nyuma. Mange amezungumza mengi sana kwa kuweza kuyahusianisha mahusiano pamoja na mapenzi mengine yote ya Wema Sepetu. Ilifikia kipindi mpaka Mange akasema kwamba kulikuwa kuna yule jamaa ambaye tunamjua Agrey, kwa namna moja ama nyingine ni jamaa ambaye alikuwa karibu sana na Wema Sepetu, ambaye wengi wakimhusisha na tetesi za kuweza kuingia katika grupu hili la ushoga, lakini inaambiwa kwamba Wema Sepetu alikuwa na urafiki wa karibu sana na huyu jamaa, na kuna kipindi unaambiwa aliumwa na Wema na Whozu waliweza kumchukua akampeleka mpaka hospitalini, lakini baada ya hapo bili ya dawa kutoka wakamwacha, yani kama walimtelekeza fulani hivi design. Mambo yalikuwa mengi sana. Mange akaongea mengi, hatujajua kama haya aliyosema Mange ana vithibitisho ama ukweli ndani yake, lakini Mange tunamjua huaga anajiamini, akishapata umbea wake ana usema. Lakini habari ambazo pia tunazo kwamba Agrey aliendelea vizuri na sasa hivi ameamua kuokoka na kuingia katika kundi zima la uokovu na kuwa ameokoka rasmi kurudi kwa Bwana Yesu, na hivi ndivyo ambavyo imeweza kutangazwa. I hope pia umeweza kuona namna ambavyo habari hii watu wakiposti kuhusiana na huyu Agrey ambaye alikuwa akionekana kama ame left group hivi, lakini sasa hivi bwana ameamua mwenyewe kurudi kwenye upande wa dini yake ya Kikristo na kuendelea na maisha yake mengine. Hayo ndio ambayo yametrend kwa siku ya leo. Nikukumbusha usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.